Wakati ambao mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji Mo akipanga mipango ya msimu ujao, akiwaza ameanza na wajumbe wake ambao anataka wao wajiuzulu, kumeibuka na mambo mengi na habari nyingi kutoka kwa baadhi ya wanachama wa timu hiyo ya Simba kumshutumu Mo Dewji kuwa hawadai Simba bali Simba inamdai Mo. Unataka kujua ni yapi yameibuka? Unachotakiwa wewe ni kuendelea kusalia hapa hapa Ajira Zetu. Pia unatakiwa kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa wa kwanza kupata notification zote pale zitakapokuwa zikiingia. Siku zilizopita kulikuwepo na uwepo wa kikao cha wanachama wa matawi na baadhi ya wajumbe wa Simba. Baada ya kikao, miongoni mwa mambo yaliyozungumzwa sana ni madai ya Mo Dewji kuwa anaimiliki Simba, huku CPA Issa Masudi akiweka wazi kwamba Mo Dewji hakuwahi kuipa Simba zile bilioni 21 za kwenye mchakato, kwamba Mo Dewji alishaahidi milioni 21 kwenye mchakato, lakini hizo pesa Mo Dewji hakuzilipa. Sasa Mheshimiwa Kigwangalla naye katika ukurasa wake wa Twitter aliandika ujumbe huu kwenda kwa mwekezaji Mo Dewji, mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu na wanachama na mashabiki wa timu hiyo. Na nukuu, kama ni kudaiana tu tena bila mikataba, basi na sisi wanachama wa Simba tunamdai mwekezaji pesa nyingi sana. Tulimtaka aweke bilioni 20 kwenye akaunti yetu ili tununue bonds, kumbe hakuweka. Kama angeweka tungenunua bonds za miaka 25, hata kuponi leti ya 15 kwa 95 asilimia tungepata faida bilioni 3.19 kila mwaka. Kwa miaka 7 aliyotuzubaisha bila mafanikio yoyote yale, tungevuna bilioni 22.33. Deni la pili ni pesa alizotukosesha kutoka kwa ufadhili wa Azam Media. Bilioni ngapi? Kwa mwaka ni bilioni 3, kwa miaka 7 ni bilioni 21. Na yeye matangazo yake alikuwa analipia ufadhili kiasi gani? Tayari kwa haya mawili tunamdai mwekezaji zaidi ya bilioni 43.33. Taja na wewe madeni mengine tunayomdai ili tuende sawa. Halafu wajumbe wa bodi waliokurupuka leo kutoka usingizini tuna jambo nao. Watuambie walimpa Glezabai mamlaka ya kumiliki timu yetu kwa misingi ipi? Maana hakufuata prospectus ya mchakato wa transformation wa kampuni inavyotaka. Nimemuona ndugu Isa akitumia memorandum ya kampuni. How kama mchakato wa kulipa hisa haujakamilika, hiyo document haina nguvu yoyote ile. Ile bodi yao waliokuwa wanakaa haina maana yoyote ile, na wala Simba Sports Club haijauzwa na wala haidaiwi na mtu. Kimsingi tumerudi ground zero. Ile bodi ilikuwa ni genge la watu walioiteka tu timu yetu kinyemela. Kwa taarifa za ndugu Isa Masudi, maana yake Glezabai hana haki wala mamlaka yoyote yale ya kisheria kwenye Simba. Simba Sports Club ni ya wanachama kwa 100%. Wanachama tunamtaka ndugu Mangungu aitishe mkutano mkuu haraka, tuamue hatima ya klabu yetu. Kwenye mkutano huo aendee hesabu za mapato na matumizi ya Simba, kuanzia viingilio vya getini, siku za mechi, mikataba ya mauzo ya bidhaa, mikataba ya mauzo ya haki za matangazo ikiwemo ya bidhaa za Glezabai, MBet na kadhalika, mapato ya CAF robo finali, mapato ya CAF robo finali zote na kadhalika. Ndugu Mangungu na kamati tendaji wakishindwa kufanya hivi, tutaingilia kati kwa kuunda kikosi kazi maalum, task force, cha kuiokoa klabu yetu. Hayo ni maneno kutoka kwa Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla ambayo alikuwa akimshutumu moja kwa moja Mo Dewji kwamba Simba inamdai Mo Dewji lakini Mo haidai Simba, kwa sababu zile zote ni uwekezaji ambao utakiwa ufanyike ndani ya Simba. Kwa miaka 7 amedai, kwa miaka 7 ambayo wamekuwa na Mo hakijafanyika chochote. Sasa unachotakiwa wewe kufanya ni kusubscribe na kutoa maoni yako kuhusiana na hichi mheshimiwa alichokisema kuhusu shutuma zake juu ya Mo. Hii ni Ajira Zetu TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.